Kukaribisha mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu katika stesheni ya Hope Channel Kenya na kipindi unachokitizama ni H Express. Hapa tunakuza maadili ya jamii, ndiposa tunaangazia mambo ambayo yanahusiana na wewe moja kwa moja. Mambo ya uzazi, maumbile, tabia zetu sisi kama binadamu, na tunakuelimisha kidogo hapa ndiposa uweze kufanya mabadiliko. Manake sasa mara mingi unapata kama jambo fulani, kwa mfano unaenda kinyume na maadili ya jamii, tunapogusia hapa basi unajiuliza maswali, unajipiga msasa na unaweza kujirudi. Ndiposa tunaweza kuwa na jamii ambayo ina maadili mazuri, jamii ambayo inakuwa na jamii ambayo inasonga mbele. Sasa katika kipindi hiki tunaangazia maumbile ya binadamu na tumekuwa tukigusia swala hili kwa wiki chache sasa, na naamini kwamba kama tunavyoelekea tamati ya swala hili, wewe ikiwa haujapata ulipo, basi tegea tu kidogo, manake tunaelekea kule uliko wewe. Ikiwa mwenzako umeona pengine yeye anapatikana wapi, unyonge wake pengine na uzuri wake, basi inakuwa vyema unamuelewa aliko na unyonge, na pale ambapo ana uzuri, basi wewe pia unampa kongole na kumhimiza azidi kutia bidii na kumsaidia kujirudi pale ambapo yeye ana unyonge. Mwalimu wetu siku hii ya leo si mwingine bali ni mzee David Omandi ambaye tumekuwa naye kwa muda sasa, naamini ni miaka sasa. Karibu sana.
Asante.
Ehe.
Yeah.
Haya, turudishe wiki iliyopita kidogo kwa manufaa ya yule ambaye anaungana nasi hii leo.
Unajua kunao watazamaji wengine ambao pengine ni mara yao ya kwanza kutuona. Tunazungumzia kuhusu vizuizi vya mawasiliano katika jamii. Unajua watu wanapowasiliana lazima waelewane kwanza. Kizuizi kimoja ambao kinasumbua watu sana ni temperament. Tunapokisema kwa Kiingereza inaeleweka ya kwamba hii sio personality, sio tabia ambayo mtu amesoma, lakini ni jinsi ambavyo mtu alivyozaliwa. Watu wengi wanauana nyumbani kwa kutoelewana ya kwamba huyu mtu aliumbwa hivyo. Wanafikiria ni ukaidi, kumbe hawaelewi mwenzake aliumbwa kivipi. Ndio sababu tumejaribu kufundisha our viewers ya kwamba kutoelewana nyumbani chanzo inaweza kuwa ni hamujafahamu huyu mtu aliumbwa kivipi. Sasa tumekava some areas, tumekava areas mbili, tumebakisha mbili tena, lakini tuko katikati ya melancholy. Melancholy tulionyesha uzuri wake nyumbani, kama rafiki, kazini. Sasa tumefika mahali ambapo tunaongea kuhusu unyonge wake.
Unyonge.
Unyonge ama ubaya wake. Unajua mtu hawe akikosi kasoro.
Maanake kila kilicho kizuri lazima pia kina unyonge. Kosi dosari.
Uzuri wake na kasoro yake. Sasa tumeingia katika melancholy as a parent. Unyonge wake kama mzazi, huyo melancholy ni upi? Hapo ndio mahali tuko.
Jinsi tuliangazia uzuri na alikuwa na mazuri mengi. Je, huyu ana unyonge pia kama mzazi?
Mengi. Unajua kila temperament ama jinsi ambavyo Mungu aliumba mtu ako na uzuri fulani na uko na ubaya fulani. Sasa yule ambaye ameolewa katika nyumba ya melancholy akianza kuelewa uzuri wa melancholy na aelewe ubaya wa melancholy ataishi vizuri. Ndio sababu tunafundisha hapa ya kwamba ukielewa mwenzako aliumbwa hivyo, usiendelee kusumbuka ya kwamba ni ukaidi, aliumbwa hivyo.
Hebu gusie unyonge wake kama mzazi, manake naangalia ni kana kwamba tulikuwa tumeigusia kidogo wiki iliyopita.
Tuligusia kidogo, time ikatuishia.
Ehe, sasa leo tuna muda.
Asante. Tulisema ya kwamba kama mzazi unyonge wake wa kwanza ni kwamba anaweka viwango vya juu sana vya maisha. Unajua mtu ambaye anataka kuona kama ni nyumba ikiwa very clean, kwa sababu tulisema uzuri ni kwamba is a perfectionist, ni mtu ambaye anapenda mambo masafi, standards zake zinakuwa juu sana.
Na ulisema ikiwa hata kwa gari ukimkanyaga atatoa.
Ikiwa okay, anatoa handkerchief apanguse kiatu. Yaani unaona unasema anajipenda sana, lakini hivi ndivyo alisaliwa. It's a perfection.
Kwa hivyo kwa watoto ataweka viwango vya juu.
Viwango kama ni masomo, viwango vya juu sana, hata vingine havifikiki.
Watoto hawawezi kuachieve, so watakuwa frustrated. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya unyonge wake kama mzazi. Anaweza kuvunja watoto moyo kwa sababu hata mtoto afanye vizuri namna gani.
Nimesikia watoto wengine wanauliza wazazi, wanaambia mzazi, wewe huo hauoni uzuri wangu, hata nitie bidii.
Huoni uzuri, unaona ubaya saa yote. Mimi nakaa sana, nimefanya everything kila kitu ambayo naweza, lakini bado wewe huoni, kwa sababu anataka watu waende viwango vya juu. Wakati mwingi wazazi kama hawa kweli wanaweza kusaidia watoto wao wa perform, however watoto wengine wanaweza kurebel, wana rebel kabisa.
Sasa ukipata, unajua familia ukiwa na mtoto zaidi ya mmoja utapata kila mtu ana kiwango chake. Sasa ukipata yule ambaye ako na kiwango cha juu na mwingine kiwango cha chini, yeye atawashughulikia vipi?
Asante. Ubaya ni kwamba anaonyesha openly ya kwamba huyu hastahili kuwa hata mtoto wake.
Kwa hivyo kuna mtoto ataumia.
Utasikia kuna mtoto ataumia, anaitwa majina, hata mzazi huyu anafanya watoto wengine wachekelee huyu ambaye hafikii, kwa sababu sasa huyu mtoto anaathirika.
Viwango.
Hiyo ndio ubaya wa melancholy kama mzazi. Alafu yeye mwenyewe ni mtu ambaye ako na mafikira ya juu. Kwa lugha nyingine tunasema ako na kina cha juu sana. Akili yake inafikiria mambo makubwa.
Wakati unafikiria kununua baiskeli, yeye ashafikiria kununua ndege.
Ashafikiria kununua ndege. Mafikira yake yako juu sana. Tena huyu mtu ni kati ya wale ambao huwa hawaogopi kufanya kitu. Kuna watu ambao tunasema katika Biblia ya kwamba waliuawa kwa kuwa mashahidi wa kweli. Unaona mtu kama Stefano. Stefano hakuogopa kuhubiri Yesu Kristo hata wakati ambao amekabidhiwa ya kwamba njoo, tunasikia wewe unamhubiri Yesu, anasema lete Biblia. Anaihubiri kutoka Genesis mpaka Revelation, akiwaambia yule ambao mlioua ndio Mwokozi. Wakasema mumesikia, hatuhitaji shahidi. Wakaanza kumpiga mawe. Unajua is a myth. Yule mtu ambaye amejitolea kufa kwa sababu ya ushahidi wake.
Kwa hivyo yeye ana kina cha hali ya juu sana.
Ako na kina cha, ni mtu ambaye anaweza kusimama hata wakati ambao wengine wametoroka.
Wengine wote wameondoka.
Asante. Sasa huyu kitu kingine kibaya ni kwamba yeye ni mtu ambaye ananuna wakati ambao kuna disagreement. Kununa, anasikia vibaya. Mambo yameenda mrama, lakini anaumia na anasikia vibaya. Mwenzako ananuna sana, na hizi zingine ambazo tulikuwa tunasema zinamlenga huyo lazima ujue ni melancholy. So nyumbani kama mzazi, ukipata mzazi ambaye ananuna sana, anza kuangalia ya kwamba huenda yeye ni melancholy.
Mambo yameharibika.
Yeah.
Pengine kipengee cha mwisho kabla tumwangalie kazini.
Saa ingine anaweza kufanya watoto waanze kuhisi ya kwamba wana hatia hata wakati hawana hatia.
Nimeona tabia kama hiyo unajishuku.
Sasa mtoto anafanya kitu kizuri, lakini bado anaogopa ya kwamba baba akicha ataona makosa, pengine ataona nimekosea. Sasa mtoto anaishi na uoga, hawezi kufanya kitu akijua ya kwamba baba ata appreciate.
Sijawahi elewa, manake kuna watoto wengine ambao unaona kweli anafanya jambo nzuri, lakini mara mingi unapata macho yake anamwangalia mzazi. Unaona anafanya ni kama anataka mzazi ampe, amwambie unaendelea.
For approval. Yeah. Eko.
Sasa mimi hujiuliza kwa nini mtoto anajishukushuku? Si ni jambo ni nzuri, fanya tu mara moja.
Unajua anaelewa kwa sababu baba yake ameweka viwango viko juu ama mama yake. Sasa anaposonga kiwango fulani, yeye mtoto atasikia vizuri ya kwamba nimefanya, lakini anapokuja kwa huyu mzazi akimwonyesha this is how I have performed, hivi ndivyo nimefanya, anasema hii tu, yani hii ni kitu ambayo unastahili kuonyesha watu. Sasa tulisema ya kwamba anafunja watoto nini?
Mwa.
Moyo. Tena kwa upande mwingine anawafanya watoto wa feel guilty, wanajishuku.
Wanajishukushuku. Sasa hiyo ni hatari sana, manake mtoto atakuwa vipi?
Ndivyo wanavyoishi wale ambao wako katika nyumba ya mtu ambao ni melancholy. Yeah.
Kwa hivyo naona kweli alikuwa,
Hauwezi kubadilisha, ni maumbile.
lakini sasa tabia yake kazini anakaa vipi?
Sasa kazini naye ako na weaknesses zake. Kuna mwingine ambaye anafanya kule Kule kazini, unajua kuna watu ambao wanaenda kazini kazi kawaida, lakini wanakuja nyumbani kama vichwa inawauma, kwa sababu pengine mkubwa wao ama wenzao wamewachokora akili, wakirudi nyumbani wamechoka, hata hawataki kuongea. Sasa huyu mtu kazini ako na weakness ya kwamba yeye hajazoea watu. Mtu ambaye hajazoea watu, imagine, kwa lugha ya Kiingereza tunasema ya kwamba is not people oriented. Si mzoefu wa kukaa na watu.
Yeye hata akikaa peke yake yuko sawa tu.
Ako sawa kabisa.
Maisha yataendelea.
Sana sana si vizuri ni wataje, lakini ukiangalia watu ambao ni analytical, wale watu ambao wanapiga hesabu hawapendangi kuwa in a group of people, wanapenda wakae peke yake. Anaweza kuwa kwa ofisi ambayo imefungwa na usijue ya kwamba ako the whole day, hawajazoea kuwa na watu. Hiyo ni weakness.
Nimesikia wanapigwa vita sana, watu wanawazungumzia sana, sema huyu jamaa hapendi watu, wachana naye.
Sasa kitu kingine ambayo pia nayo ni mbaya kwake kazini ni kwamba anakuwa depressed kwa kazi ambayo imefanywa vibaya. He is a perfectionist. Hiyo ni upande ule mwingine. Sasa perfection people huwa wanapenda mambo ifanywe vile wanavyotaka. Isipofanywa anakuwa depressed. Now hii inawaashiria ya kwamba mimi nikiwa counselor nazungumzia kuna watu ambao wameathirika sana katika mambo ya depression. Watu wa melancholy group ni wengi katika depression. Hata wale ambao saa ingine hufikiria kujiua wako kwa laini ya melancholy.
Sasa huyu maisha yake ni magumu sana naona. Manake nyumbani unaona unyonge wake, watoto, akirudi kazini bado ana
Lakini unajua ndivyo alivyoumbwa. Ukiona mtu anatoa handkerchief kwa mfuko kupangusa kiatu, unajua handkerchief ni ya makamasi na kutoa jasho, lakini yeye anaweza kuitoa kwa sababu ameona kiatu imefanya nini, iko na vumbi.
tuwaelewe ina vumbi.
Ni vile alivyoumbwa, ako hivyo.
Kwa hivyo hata pale afisini kimawazo anaathirika akiona mambo hayaendi sawa.
Hayaendi sawa, anakuwa na stress kabisa na inaweza kugrow mpaka hiyo depression. Yeah.
Kando na hiyo
Yeye si mwepesi katika kuanzisha miradi. Ako ofisini, yeye tuseme ni manager, anatakiwa awe mwepesi katika projects zinapoanza, awe mwepesi kuanzisha, lakini yeye huchukua muda mrefu. Hawa ndio wa kusukumwa mpaka unaweza kupata hata serikali inangojea kitu fulani ianze, lakini yeye si mwepesi kuanzisha.
nini?
Kwanza anataka aanze kuanalyze, is analytical. Analyze, atengeneze mipango, plani ndefu ndefu, si mwepesi kuanzisha mradi.
Na tena sio apange tu, apange mambo ya hali ya juu, kina cha hali cha juu.
Huchukua muda. Kwa hivyo mkiwa naye kwa ofisi na mko na mradi, msipomsaidia mtachelewa.
Nimeona watu kama wale ndio kweli ni viongozi, lakini lazima mambo yapigwe msasa kabisa.
Sasa anapoendelea kupanga, si mwepesi kuanza mradi, na tena huchukua muda katika kupanga, na anapanga kweli, apange vizuri, kwa sababu tulisema is a perfectionist. Anataka kitu ambayo kinapangwa kipangike, na katika kupanga vizuri anachukua muda mpaka ile project ambayo ilikuwa inaanza inafanya nini, inachelewa, inakwisha.
Muda wake unakwisha. Sasa wale ndio, ikiwa wewe mnafanya ofisini, huwezi kuja kumwambia tu jambo kwamba yaende hivi bila mipango. Lazima umuonyeshe na umridhishe.
Yeah. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapendelea sana uchambuzi, anachukua muda mrefu kuanza kufanya planning kabla hajaanza nini, hajaanza hiyo mradi. Mtu ambaye anachambua, analytical, lazima awe slow katika kuanza mpango, kwa sababu anachukua muda mrefu katika kufikiria, kuwaza, kupanga, kupangua mpaka afike mahali ambapo atatosheka, ndio sasa mradi ifanye nini, ianze. Kwa hivyo the negative side ya melancholy ofisini ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kuwachelewesha.
Sasa huyu akiwa mkubwa ofisini, si utakuwa muoga hata kumpa mambo yako aangalie.
Ya watu pia watu wanaogopa.
Ataipiga msasa.
Unajua vile tulivyomuona nyumbani, Hata ofisini watu wanaogopa kwa sababu mtu anaweza kufanya kazi vizuri, ahakikishe kama hii ni ripoti ambayo nimetengeneza sawa kwa mkubwa wangu. Akifika kwa huyu ambayo ni melancholy, anairabish. Unaona amechora mstari mrefu mbili, nasema hii ni nini anafanya hii? This is not what I want. Hii si sasa wewe, hii si kazi nataka. Sasa watu wanapotengeneza ripoti wakipelekea mkubwa wanaogopa kwa sababu hawajui atajibu aje.
Unapeana marafiki zako wawili watatu wapitie kwanza kabla iende kwa mkubwa.
Kabla haijaenda kwa mkubwa. So ijapokuwa unamwona akiwa na uzuri mwingi na ubaya mwingi, upande mwingine ambao yeye mwenyewe hupenda kujisamea mwenyewe. Wakati ambaye amelemewa utende ama upenda kujisamea. Kuna mtu ambaye anajisamea.
Unajua sasa ukiona watu wanakuudhi, mambo hayakuridhishi, afadhali sasa ujiliwaze mwenyewe.
Na tena you are a perfectionist, hauna mwingine ambaye ako kama wewe. Sasa ukiwa umekosea sana, hakuna mtu atakuja kukurekebisha. So wakati mwingine anajirudia, anajisamea mwenyewe.
Sasa ikiwa yeye kweli hata ukimkanyaga inamuudhi, mambo madogo madogo nyumbani ni ngumu, pale afisini huyu jamaa utamfurahisha vipi?
Hiyo ni weakness. Asante. Hata kwanza hiyo ni ingine ambayo inaonyesha unyonge wake. Ni mtu mgumu sana kufurahisha.
Unatia bidii lakini wapi?
Nafikiri hawa kati ya wale ambao huwa mambo inaweza kufanyika lakini haujawahi kuona meno yake. It is possible. Unajua kuna watu ambao wako ever serious. Amenyamaza. Wengine wanacheka lakini amenyamaza tu aone kitu hapo. Ni ngumu kumfurahisha. Unapoona mtu aina hiyo, wewe anza kujua tu ya kwamba unaishi na melancholy.
Nilikuwa kwingine hata afisini watu wanaamua wanasema wacha twende tununue zawadi angalau siku ya ambayo watu wanasherehekea kuzaliwa kwao, angalau tumletee. Analetewa jamaa hana hata ule msisimko. Wengine wote wamefurahi, wengine wanacheka, lakini yeye ako pale tu anasema asante, anaiweka kando, maisha inaendelea.
Anaiweka kando, maisha inaendelea. Ndio huyo. Huyo ni melancholy, ni vigumu sana kumfurahisha. Tena yeye matarajio yake yako juu sana. Unajua tunaposema matarajio yako juu ni kusema hata wale ambao wanaofanya kazi naye watashindwa kuwafikia kile ambao anataka. Mwanzo ukumbuke tunasema ni mtu ambaye anaweka malengo yake juu sana.
Yeah.
Matarajio yake yanakuwa wapi?
Juu.
Juu sana. Sasa msipofanya mfikie mahali ambayo anafika, tunasema anakuwa depressed. Na in actual sense ni mtu mgumu kufanya kazi naye kwa upande huo. Kama uko na mtu ofisini ambao pengine wewe mwenyewe unakuwa stressed kwa sababu ya huyu mtu aliumbwaje ama huyu mtu ni mbaya kiasi gani, enda uchunguze, huenda ni melancholy. Kama ni melancholy, umuelewe hivi ndivyo alivyoumbwa. Wewe fanya kazi yako, hata kama hajafurahishwa nayo umefanya, alafu akurekebishe mahali ambayo utatengeneza, uishi nayo ukijua ya kwamba
Usiichukulie kibinafsi, kuna wengine wanakasirika sana.
unajua si ndio hiyo watu hata wengine washa resign kazi. Mtu ameresign kazi kwa sababu anasema I cannot work with this boss. Huyu mkubwa ni mtu mbaya, yani hana utu. Yani tunafanya kazi lakini haoni. Aenda ujue ya kwamba kuna watu ambao walizaliwa hivyo.
Ni maumbile yake, muelewe. Nipe kipengee cha mwisho kisha tumwangalie huyu jamaa kama rafiki, manake mimi ningependa kujua unyonge wake akiwa rafiki yangu, ili nimuelewe, tusije tukakorofishana tukakosana bure.
Sasa sehemu ya mwisho kazini ni kwamba mtu ambaye anapendelea sana idhini. Anything ambayo inatakiwa ifanywe lazima upate nini? Idhini, ndio mambo ifanye nini? Ifanywe.
Anakuambia weka sahihi.
Weka sahihi, idhini, kila mahali idhini. Anapenda sana hiyo.
Ulienda kule, nani alikupa ruhusa? Ndio.
Nani alisema ufanye? Nani alikupatia? Nani alikuruhusu? Anapenda mambo ya idhini sana.
Ili sasa, kwa hivyo sasa ukishamuelewa kwamba yeye ni mtu wa kupaya, anataka idhini kila wakati, si uende upate tu hiyo idhini mara moja.
Unajua wakati mwingine kuna mambo mengine ofisini ambayo yanaweza kufanyika ya haraka ambayo yanahitaji mshughulike faster.
Ndio msije mkagongana.
Mmefanya vizuri hata kama vile idhini, ili muokoe kitu fulani ambayo kilikuwa kina
Lakini inaonekana huyu hata angependa hata afadhali hata simu umpigie uombe ruhusa.
anawauliza nani aliwapatia ruhusa.
Sasa afadhali umpigie hata simu uombe ruhusa, mwambie tu tunafanya mambo hapa kuna
Kuna hatari hapa, hivi ndivyo anapendelea. So Ukimuelewa fanya vile anavyotaka ili na wewe uwe safe.
Muwe sawa pale kazini, lakini kama rafiki.
Sasa huyu mtu kama rafiki ako na weaknesses nyingi sana. Anaishi maisha yake kwa wengine. Unajua hiyo lugha anatumia ni ngumu.
Kivipi? Hebu elezea kiundani.
Anatumia watu wengine kuishi maisha yake. Yeah, utegemea watu wafanye kile ambaye anataka.
Anaifanya vipi sasa?
Sasa maisha yake kama wengine hawafanyi, yeye hafanyi nini? Utampata ya kwamba tulisema si mtu ambaye anataka aonekane, lakini si watu wataonekana kwa niaba yake.
Kwa hivyo anakuweka mbele, yeye ako nyuma.
Anakuweka mbele, anakaa nyuma, lakini ako na vitu ambayo anataka. Nyingine ni kwamba yeye hana usalama katika jamii, hayuko safe, ako insecure. In fact, nimeona some of my friends kweli ambao wako hivyo katika public places, hautamuona. Hata iwe ni mtu amekufa, watu wamekuja pamoja, wanatafuta njia ya kupeleka mwili nyumbani, hamtamuona. Mnafikiri pengine ni vile amewadharau. Hapendi watu, hapendi kukaa kwa watu tena. Yeye anaona ni kama hana usalama. Watu watamuuliza maswali na yeye hapendi hiyo
Hataki kuingiliwa maisha yake ya ndani.
maisha yake ya ndani. So is not secure. Yeah.
Nimeona watu kama hao na wanachukiwa sana kwa jamii.
Sasa kwa sababu hayuko secure, ako na tendency ya kujiondoa, ana withdraw kutoka kwa watu, kutoka public places. Utamkuta kama ni mtu ambaye anaishi maisha yake akitegemea wengine.
Kwa hivyo kwa huyu usijaribu kumweka mbele mbele, atakuangusha sana. Ikiwa yeye hataki mahali pa watu wengi na hataki maisha yake ya kibinafsi yaingiliwe, hawezi kuwa kama mwanahabari.
Sasa hawezi actually what you are saying, temperaments zina uhusiano sana na career ama na professions. Kila temperament ina create watu kuelekea katika profession fulani. Watangazaji, wanahabari ni watu ambao wako very creative, wako na art, wanazungumza sana, wanachekesha, wanafurahisha.
Hapo hapo umesema ukweli.
Asante, asante, wanachekesha, wanafurahisha. Mwanahabari anaweza kuwa kwa TV ama kwa radio tangu asubuhi mpaka jioni, ako peke yake, lakini anazungumza na ako na watu wengi ambao wanamsikiza, hata wengine wamefurahi pande ile.
Anazungumza tu.
Aliumbwa hivyo na ndio sababu ana excel katika kazi hiyo. Tukija kwa upande wa melancholy, hawa ni watu wako analytical, watu ambao wanafanya reports na charts.
Mpeleke benki.
Mpeleke benki, awe banker ama awe tuseme accountant. These people ambao wanapenda kunyamaza wafanya kazi, ni werevu na wanataka vitu vifanywe perfectly. They are very good. Now ukija kwa cholerics, we need people like lawyers, magistrates, mtu ambaye anataka kufunga mtu kwa sababu amevunja nyumba, amevunja sheria.
Sheria lazima ifuatwe.
Unaona?
Naambiwa dakika 2, naambiwa bado dakika 2.
Asante.
Kwa hivyo kama rafiki, unyonge wake mwingine.
Asante. Huyu mtu apendi maoni ya watu wengine, hupenda kupinga. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema ako critical of others.
Unasema?
Wanapofanya mambo lazima atafute makosa na wa criticize. Yeah, yeye huzuia sana kujipenda pia. Kuna mtu ambaye hajipendi.
Lakini utakosa, atazuia aje kujipenda na kivumbi kikiingia kwenye kiatu amepiga, ametoa kitambaa.
Unajua kwa upande mwingine tulikuwa tunasema ni mtu ambaye anaweza kusacrifice. Yaani kwa mapenzi, kama ni mke na mume nyumbani, anapenda mke wake sana. Wakati mwingine anaweza kujizuia kujipenda ili afanye mambo kwa ajili ya wengine. Unajua tunaposema anazuia kujipenda, upande mwingine is a perfectionist, anapenda mambo yafanyike jinsi ambavyo anavyohitaji, lakini hisia zake za ndani, kuna wakati ambaye anazuia kujipenda.
Kwa hivyo hisia zake, Afadhali hiyo hisia zake azizuie kidogo ili mambo yafanyike venye anataka.
Kwa sababu asipofanya hivyo hakuna mtu ataishi na yeye. Yeah. Apendi wale ambao wanaompinga, wapinzani hapendi.
Unajua kuna watu ambao hata kwa ofisi ukienda utafute vizuri, akiona mtu fulani ameinuka na different opinions ama anampiga vibaya, hata si kumpiga physically, lakini anatengeneza njia ili huyu mtu asionekane katika ofisi ama katika environment.
Anapigwa Hata kama ni transfer utapewa uhamisho.
Kuna wakubwa aina hiyo, hawapendi mtu yeyote ambaye anayempinga kwa sababu is always perfect. Wewe ni nani?
Upinzani basi afadhali upewe uhamisho uende upelekwe sehemu ya ajabu sana.
Sasa tunataka tumuone nyumbani. Ni mtu ambaye ni melancholy na mke wake umpinga kwa sababu ya hisia zake. Anamwambia wewe unajipenda sana, unapanguza nini viatu, kila kitu unataka iwe. Mama akiwa very critical hawatakaa na huyu mtu kwa sababu hapendi kupingwa.
Akina mama chungeni, msifunganishwe virago. Usiambiwe ufunge virago uondoke kwa sababu unaleta upinzani pale nyumbani. Tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Unatizama stesheni ya Hope Channel Kenya, kipindi ni H Express, na kukaribisha tena katika kipindi hiki tuweze kuandamana nawe. Naamini kwamba dakika zilizosalia karibu 25 hivi utafaidika na mafunzo ambayo tunayapata hapa, na hii leo tuna mgeni wetu Mwalimu David Omandi ambaye anatuelekeza katika kipindi hiki. Haya mzee, kuna tabia ambayo ulikuwa unagusia kabla tuende mapumziko kidogo, pengine tukimalizia tu ili tuangazie maumbile mengine. Sijui kama kuna unyonge wa huyu jamaa unamuita choleric Kwa marafiki zake.
kwa marafiki zake. Tulisema ya kwamba hapendi kupingwa,
Hapendi upinzani.
Hapendi upinzani. Alafu tena kitu kingine ambayo ina unyonge kwake ni kwamba yeye anatuhuma kwa watu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema is ever suspicious of people.
Anashukushuku tu.
Anashuku. Nimeona
Hata ukifanya mazuri lazima atashuku ni kwa nini.
Nimeona some leaders wakiwa kwa hoteli hawa politicians. Anybody ambaye amekaa kwa hoteli akiingia kwanza lazima ajue who is seated. Anashuku. Ukiangalia huyo mtu vizuri is a melancholy. Anashuku watu. Na ingine ni kwamba yeye hupenda kulipa kisasi. Ubaya wa melancholy kwa marafiki ni kwamba ukimfanyia jambo hata imalize miaka 10
lazima wakati
ata revenge. Tulisoma mahali pengine ya kwamba uweka records ya mabaya kwa muda mrefu. Ana uwezo ku revenge.
Kwa hivyo ukimfanyia mabaya hilo ni deni.
Ni deni.
Na dawa ya deni ni kulipa.
Anakumbuka na ana time, anatafuta nafasi nzuri hata naye afanya nini? A revenge. Kwa hivyo is revengeful. Hiyo ndio ubaya wa melancholy as our friend.
Hata jambo dogo
ulimfanyia 10 years imepita. Ukienda sasa wakati ambayo imefika ku revenge, nasema do you remember? Unakumbuka mwaka fulani vile ulivyonifanya?
Sasa hapa itakuwa hatari, pengine hata mlipatana ofisini fulani, mkakosana mambo ya kiofisi, mkapewa uhamisho, alafu mkutane kwingine tena, atakukumbusha.
Atakukumbusha. Kwa sababu yeye hiyo ni tendency yake, weakness yake.
Tena akikuona tu anakumbuka.
Anakumbuka tena kama ulimtesa, anaanza kusikia hiyo uchungu saa hiyo hiyo. Anaweza ku revenge. So mbali na huyu mtu kulipiza kisasi, yeye hawezi kusamehe. Kunao watu ambao wanaishi pamoja, lakini kama ni mke amekosewa na mume wake hawezi kusamehe.
Nimeona ujumbe fulani umetumwa na dada fulani, anasema kwamba ana kisasi na mjomba wake na kwa miaka 7 ameshindwa kumsamehe.
Huyu dada achunguze vizuri, huenda ni yeye ni melancholy. Kama ni melancholy, ajue ya kwamba umsamaha umekataa kutoka kwa sababu Hivi ndivyo alivyoumbwa.
Miaka 7.
Miaka 7 na ako na uchungu.
Ameweka rekodi ya hiyo miaka 7 na sasa anashindwa kusamehe kwa sababu ile pain ambayo iko ndani imeshindwa kutoka. Huenda huyu mwanadada huenda.
Lakini sasa si utaumia hata wewe miaka 7 ikiwa unawekea mtu kisasi, unamwekea machungu yako pale, wewe kama mtu binafsi si pia unaumia?
Wakati ambao tunafanyia watu counseling ni kusaidia kuwasaidia walete yale mambo ambayo yamewekwa katika record yao, store ya mawazo, ili yakuje sasa katika mawazo ya sasa, ndio tuanze kusema hii kitu ya zamani mbona inaendelea kufanya nini? Kukusumbua.
Inakukwaza.
Akirealize ya kwamba kweli hakuna sababu ya kwa hii kitu ya zamani imsumbue, huyo mtu anapona. So huyu mwanadada ambaye unaona ameuliza swali, pengine tutakuja kushughulikia maswali hivi karibuni.
Maswali hayo tutayashughulikia.
Yako mengi.
Naona wanatuma ujumbe, na tafadhali ikiwa wewe pia unaungana nasi leo, tutumie kwa nambari ambayo unaiona pale kwenye runinga yako. Mimi na mzee hapa tutajibu yale maswali na tutafungua laini zetu. Ikiwa kuna swali lingine, ikiwa kuna mchango, utatupigia simu moja kwa moja.
Na tulisema ya kwamba wanapotuma swali waanza na H Express ili kutofautisha maswali ni mengi sana yanatumwa kwa studio.
Inakuwa mingi, kwa hivyo ni vyema wakianza na neno H Express.
Yes. Huyu mtu anapenda utata. Unajua kwa lugha ya Kiingereza tunasema is full of contradiction.
Sasa yeye mwenyewe hasamei. Yeye mwenyewe akikwazwa basi ndio hii.
Asamei. Tena
Ukimgusa kidogo hata anatoa kitambaa.
anapangusa.
Tena anapenda utata.
Anapenda utata. Sasa ni mtu mgumu kwa upande wa mabaya, ni mtu mzuri kwa upande wa mazuri. Yule anayeishi na mtu aina hii, iwe ni mke wako ako hivyo ama ni mume wako ako hivyo, unapomuelewa ndio chanzo ya ninyi kupona.
Utasaidika tu ukimuelewa.
Tumeanza kumueleza vile yako. Sasa wale ambao wanaotutazama na pengine walikuwa wanaandika, akianza kutambua kwamba kweli mke wangu ni melancholy, ndio sababu hawezi kusamehe, anapenda utata. Oh, kumbe alizaliwa hivyo.
Nimeona hata kuna rafiki zangu akina dada wanasema mimi mume wangu anapenda utata, hata mkienda kanisani hata mambo hayo yanafanyika vizuri aje, yeye lazima atafute tu mahali kuna utata pale. Sasa ndio anahisi ni kama samaki majini.
Kuna watu wengine ambao mimi najua ya kwamba hata kwenda safari mkiwa na melancholy, huenda mwenzake ni sanguine. Ile kusimama kusalimia watu peke yake inaleta shida. You are wasting time. Hawa ni akina nani? Analeta utata kwa hata mambo ambao haya. Umekutana na chacha na mlikuwa na chacha miaka fulani, unasimama kumsalimia chacha, amefurahi, ameona rafiki wa huyu mwingine anakasirika. Kwa nini unasimama kumsalimia watu? Sipendi namna hiyo. Sasa anapenda utata. Sehemu ya mwisho katika unyonge wa huyu melancholy as a friend ni mtu ambaye hapendi kupongezwa. Sasa nataka usikize hiyo, uianalyze wewe mwenyewe. Mtu amevaa vizuri, kiatu ni hiyo, amelinda, suti ndio hiyo, kila kitu iko sawa, alafu mwambie oh, you look smart, apendi,
Anasema unanienjoy.
unanienjoy. Kunao watu hata watu wanashindwa wakoje.
Wacha kunitania. Nimeona wengi unamwambia kweli yako sawa, lakini anaona unamtania, anaona unamkejeli na mambo kama yale,
Yani, kabisa. Imagine hawapendi tena. Amevaa vizuri na anaonekana vizuri na anatembea vizuri, kucomment kuhusu hiyo anaiona from a negative eye tena kabisa.
na inaweza leta vita.
Mtu ameenda, kama ni mama ameenda kwa saluni ametengeneza nywele a new style, mama wenzake anamwambia oh, this is wonderful, unaonekana ulitengenezwa wapi? Apendi. Ukumbuke si mtu ambaye anapenda kuonekana, yani kujulikana. Anapenda akae kiti ya nyuma. Na hapa sasa watu wamemwona wanaanza kufanya nini?
Kumpongeza.
Kumuinua, hataki.
Ukigusia tu nguo umemchokoza.
Anasema wachana na hiyo, wachana na hiyo, wachana na hiyo. Sasa unashindwa umekosea wapi?
Usikie mwingine anaambia mwenzake tuheshimiane, tuheshimiane, usiende kule.
Usiendelee na hiyo.
Sasa sijui kama kuna maumbile ulisema yalikuwa manne.
Ni manne. Najua tulisema mtu usaliwa sanguine, either choleric ama melancholy ambayo tumezungumzia ama phlegmatic.
Sasa tumegusia tatu, hebu tuende katika sehemu ya mwisho.
Hii ya nne nayo, hii ya nne nasema zimegawanyika mara mbili. Sanguine na choleric Tunawaita extroverts. Ni watu ambao wako outgoing, watu ambao wanatoka nje, wanajulikana, wanaongea sana. Lakini kuna wengine ambao hawaongei, hao wanaitwa introverts. Kwa hivyo sign ya kwanza ama characteristic ya kwanza ambayo unatakiwa uangalie ndio ujue phlegmatic ako katika hii sehemu ya kutoongea, anaitwa introvert.
Yeye ni mnyamavu.
Mnyamavu, yani ukimkuta mahali yako ametulia tu, hawaongei sana. Hata ukiwa kila mahali wananyamaza mpaka umuulize wewe unaonaje, ndiye atasimama.
Tena hata ukimuuliza anaweza tingiza kichwa aseme hana jambo.
Ana neno, ama kama ukimlazimisha aseme, they are very clever na anaweza kukupatia jawabu, lakini all along hawezi kuinua mkono hata shuleni kwa sababu ni introvert. Kuna watu Anaitwa phlegmatic.
Sasa unasema anaitwaje huyu? Sasa unajua nimeona wengine mpaka anaulizwa, "Oh, wewe ni mgonjwa, unaumwa popote?" Manake ametulia sana.
Hawa watu ambao wanatulia huwezi kujua wakati amekasirika na wakati ambao ako na furaha, kwa sababu hata watu kitu ya kuchekesha itokee, yeye amenyamaza tu, anaangalia hata na kuja kucheka si mchezo.
Nilitania mwingine ambaye ni mnyamavu sana, akanipa jibu ambalo lilininyamazisha mpaka wa leo, methali tu ambayo mpaka wa leo nimeishika. Aliniambia, unajua ukiona kobe ameinamisha kichwa jua anatunga sheria.
Asante.
Namuuliza kwa nini umetulia sana? Ananiambia ukiona kobe anainamisha kichwa jua anatunga sheria.
Anatunga sheria. Asante. Sasa huyu mtu ambaye ni mnyamavu, katika lugha ya Kiingereza tunasema they are introverts, ni watu ambao hawapendi kuwa nje, yani hawako outward, wako inward. Upenda kuangalia. Kwa lugha nyingine tunasema they are watchers. Unajua mkimfanya kiongozi mtu ambaye ni phlegmatic, ni mwerevu kwa akili, amenyamaza, anaangalia mambo. Ukiangalia hata our leaders ambao
Unajua najaribu kukuelewa, anaangalia kivipi?
Tuseme nipeane practical example. Tumekuwa na viongozi Kenya. Kuna viongozi wengine ambao unasikia opposition wanapiga kelele, wanasema angalia, tulichagua kiongozi aina gani, amenyamaza, haongei na Kenya inachomeka, lakini yeye ako hapa amenyamaza na anaangalia tu. Wanapiga kila mara, mnaweza kupiga makelele nchi yote, yeye amenyamaza na waangalia tu.
Sasa naelewa, manake najua kuna wabunge ambao wamechaguliwa kwenda bunge, wengine hawajai hata zungumza.
Hawajawahi kuzungumza neno moja, lakini yeye akiwa kule bunge anaangalia vile mambo inafanywa, hako hapo tu. So upande mwingine ni kwamba hao watu huwa wapinga mijadala. Tuseme kupinga mjadala, nataka kuweka hiyo lugha vizuri ya kwamba hawakubaliani na kitu ambao kinakuja. Ukileta kitu kipya anapinga, aoni kikifanyika. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema they are pessimist.
Yeye haoni kama
Kuliko wawe optimistic, wanakuwa pessimist. Unajua hiyo ni negative.
Yeye haoni mambo yakiwa yanawezekana.
Haoni mambo yakifanyika, hayawezekani. Kila kitu ukileta ikiwezekani. Watu wa kuwatch, watu wa kunyamaza, na tena watu wa kupinga jambo lizima.
Mambo ya kila kitu hakiwezekani.
Sasa ukiwa na mwanaume kama huyu, hakuna project ambayo mtaanzisha as a family akubali. Kila kitu anapinga. Kwa hivyo inaonekana mtapush kufanya vitu vile yeye kufanya nini? Kukubali, kwa sababu Kwa sababu yeye kila kitu ukisema tuweke mradi ya kufuga kuku, anasema kuku zitakufa.
Lazima usukume ndio mambo yafanyike.
Zitakuwa na hasara. Haya basi tuanzishe matatu, watu wataiba. Watu wataiba, hiyo gari haitaleta kitu. Okay, tununue shamba. Utadanganywa uuziwe shamba ambayo haiko sawa. Sasa unataka tufanye nini?
Tukae tu tuangalie.
Asante. Hayo ambayo nimetaja ni yale makuu ambayo yanatusaidia kwanza kuanalyze ujue huyo ni mtu gani ambayo tunazungumzia.
Hebu muingie kindani sasa.
Sasa yeye ni mtu wa utu wa chini. Anapenda kuwa a low key person. Akiwa kwa mkutano amenyamaza, kwa mahali hata huwezi kujua yuko. Hiyo ni kuchukua low key.
Yeah, mtulivu sana.
Ni mtulivu, hataki kuonekana.
Unajua kuna wengine ambao watu wanawaita vimbelembele kwamba yeye kila mahali yako Mstari wa mbele.
Hata Yesu, hata Yesu akiwa na wanafunzi wake, kuna mmoja ambaye anajulikana alikuwa kimbelembele sana.
Mstari wa mbele kila kitu.
Na asante, nataka ukombee Yohana na Peter. Yohana, Yesu alimpenda mahali kwingi, hukumwona akiwa mstari wa mbele kujibu, lakini Yesu alimpenda, ni mtulivu. Lakini Petro kabisa kielele, hata vita ako number one, sanguine.
Chomoa kisu.
Unaona, yeye ni mtu ambaye hajali.
Tabia yake nyingine,
Phlegmatics hawajali. Kelele inapigwa Kenya, kiongozi haongei, yeye hajali. Mnapiga kelele, mkimaliza atatokea atumie sentence moja kuwajibu, na ikiwezekana awatukane, amalize mambo yake.
Mambo yanaenda mrama, lakini yeye
Yeye hajali,
ni kama hayuko, ni kama haimgusi.
yeye haimgusi. Unaona hiyo, actually huyu ni mtu ambayo emotions zake asistuki kwa sababu ya kelele zenu. Unaona, mtu mtulivu, ni mtu mvumilivu.
Mtulivu.
Imagine emotions zake zinaonyesha ya kwamba ni mtu ambaye anatamanika.
Ehe. Huyu wengi, lakini pia nimesikia kina dada wanasema mume wangu unajua ni kama hayuko bana, haongei.
Asante, ndio nataka kukuambia wale wengi ambao wameolewa na wanaume ambao ni phlegmatics, mkishakaa na wao naye miaka michache, akina mama usahau, kwa sababu hawajui ya kwamba huyu mtu aliumbwa hivi. Wanaenda wakimuongea kwa mikutano, wanasema hey, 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 mimi sina mwanaume. Nakwambia yule mtu ambao niko naye, yani hata akiwa kwa nyumba hujui, wakati wakicha anapita tu hawasalimii. Sasa mimi sijui ni mtu gani niliolewa naye.
Anaenda anajifungia kwenye chumba cha ndani, anatulia.
Hawezi kujibu swali lolote. Yaani majirani wakija wanataka kitu fulani itengenezwe kuliko ajibu, yeye ananiita. Ananiambia ongea na hao watu. Watoto wanapigana mbele yake, asaidii. Ni mtulivu, aliumbwa hivyo.
Haya, tuna chini ya dakika 5.
Asante. Unajua akina mama wengi wanasema mimi mume wangu hata nikifanya lolote lile hawezi kuuliza. Ako hapa amenyamaza tu, hata hujui kama ana approve ama anakataa. So mimi nikitaka kuenda naenda tu, aulizi. Ni mtu alizaliwa, hiyo ni pragmatic. Yeah.
Tabia nyingine?
Huyu mtu ni mwerevu. Unajua tunazungumzia emotions. Katika hali yake ni mtu ambaye ako na akili ambayo iko hali ya juu, ni mwerevu sana, mtulivu tena mwerevu. Yeye katika maisha anapenda maisha thabiti.
Unamaanisha nini ukisema anapenda maisha thabiti?
Namaanisha apendi maisha ambayo yanageuka geuka, maisha ambayo yako consistent.
Sio leo uko upande huu, kesho tena kuna upande mwingine. Yeye anataka mambo ambayo ni endelevu.
Unajua wakati ambao mimi nimesoma mambo haya ya pragmatics, nimeanza kuona viongozi wetu wa Kenya ambao wamekuweko, ambao wako na hii tabia. Kama sasa tuseme our former president Mwai Kibaki. Mimi kwangu naona ana fall under this pragmatic. Hapendi vitu viharibike, vitu visiharibike. Yeye anataka vitu viwe consistent. Akianza kujenga kama ni mabarabara, tuendelee kujenga nini? Mpige kelele, msipige, consistent. Yeye anapenda maisha ya uthabiti. Yeye ni mtu mtulivu, mwerevu. Yeye ni mtu mwenye huruma na mpole. Mwenye huruma na mpole. Actually, ukiangalia hisia zake ni mtu mzuri wa kutamanika. Ijapokuwa kuna watu ambao wanawakataa pia. Unataka mtu wa kuongea. Na wakipata mtu akiongea tena wengine wanasema huyu mtu anaongea sana.
Nyakati zingine unashangaa huyu kwa nini tulimchagua katika uongozi? Manake hazungumzi, mambo yanaharibika, yuko pale pale, mambo yaendelee tu kwa kama kawaida.
Ni vile waliumbwa au watu hupenda kuficha hisia zao. Na hutajua ameumia ama amefurahi. Hupenda kuficha hisia zao. Si rahisi kujua hisia yake. Naye ni mtu ambaye amekubaliana na hali ya maisha. Yaani vile yako na vile mambo yako, yeye amekubaliana.
Hataki
Hataki mambo mengine mengi, bila mahali amefika nakubaliana na maisha.
Vijana wanasema hataki stress. Yeye bora maisha yanaenda sawa, basi tuendelee.
Ya mwisho katika sehemu hii ya hisia zake ni mtu ambaye anayependelea kazi yeyote.
Nipe kazi nitafanya.
Nipe kazi nitafanya, hachagui.
Lakini sasa ni vyema, manake huyu ulisema yeye hataki kuonekana onekana sana. Kwa hivyo unajua ukiwa wa kuchagua chagua utaonekana, itakuweka waziwazi.
Akiwa ni mtoto ukimtuma kwa kazi yeyote ataenda, lakini wale ambao ni kimbelembele anaweza kukataa. Lakini huyu phlegmatic achagui kazi, apendelei kazi. Ukimwambia fanya hii anafanya, fanya ile anafanya. Hiyo ni tabia ya phlegmatic.
Nataka wiki ijayo tumwangalie huyu kama mzazi ana tabia gani. Lakini kwa yale yote ambayo tumezungumzia hii leo, sijui mawaidha yako kwa yule mtazamaji ambaye anatutizama hivi sasa kuhusu hisia, maumbile ya binadamu. Kuna mambo mengi ambayo tumegusia, ungependa kuambia nini?
Asante watazamaji wetu, najua mambo haya tunayaongea kwa sababu yako na mwenzako. Huenda kuna watu ambao wameshindwa kuishi katika familia pasipo kuelewa ya kwamba hisia zingine ambao Mungu aliumba ndani ya mtu sipo. Ni wewe usikubali, alafu ujiadjust wewe kuishi na huyo mtu jinsi ambavyo Mungu alivyomuumba. Tumeonyesha uzuri na ubaya wa temperament sisi kukusaidia wewe unapomwelewa mwenzako wako hivyo, uwache kuudhika, umsupport, mutembee naye katika safari ya maisha, kwa sababu mshakuja pamoja. Kwa nini mpigane? Kwa nini mshindwe kuongea? Kwa nini mchukiane? Ikiwa yenu yamezidi zaidi ambayo hamwezi kuelewana, sisi tuko hapa kukusaidia. Hata kuna counseling services, namba zetu ziko hapo, ukituhitaji tutakusaidia. Mungu awabariki sana.
Haya mtazamaji, nashukuru sana kwa sababu ya muda wako. Naomba tukutane wiki ijayo tena siku na saa kama hii ya leo, lakini kumbuka mjadala huu unaendelea. Unaweza ukatutumia ujumbe kupitia nambari ambayo iko pale pembeni mwa runinga yako. Pia unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii at Hope Channel Kenya kwenye Facebook, at hope_Kenya kwenye Twitter, na pia unaweza ukatizama vipindi hivi kwenye YouTube. Kwa hivyo mtazamaji, tafadhali usikose. Najua kuna wengine ambao wamekosa pengine vipindi ambavyo vimetangulia. Nenda pale, hebu vipitie. Ikiwa kuna maumbile fulani ambayo ulikosa, utapata vipindi hivyo vyote kwenye mtandao wa YouTube. Pia itakuwa vyema ni wape kongole na kushukuru wale watazamaji wetu. Hivi majuzi nimepata ujumbe kwamba kuna wale ambao wanatutizama pia tokea Shinyanga nchini Tanzania. Zidi kutizama na waambie wenzako kwamba stesheni ya Hope Channel Kenya tuko hewani na tunakubariki na vipindi vizuri. Haya, wacha tumalizie hapa. Mwelekezi wangu ananiambia muda wangu umekwisha, niweze kufunganya virago. Tukutane wiki ijayo.